Moja kwa moja kutoka Dodoma, Tanzania. Hii ni FGA News kutoka FGA TV na kwanza ni dondoo za habari.
Fountain Gate Foundation wakabidhi vifaa vya shule kwa watoto wenye uhitaji. Na katika chambuzi ya kinifu leo tunaangazia mipango na mikakati ya mwaka 2023 katika shule ya Fountain Gate Tabata. Katika michezo na burudani, Fountain Gate Princess waendelea kujinoa kuwavaa Ceasiaa Queens wa Iringa baada ya mapumziko mafupi.
Hujambo na karibu katika takriban dakika 30 za habari, uchambuzi na maelezo yaliyojiri ndani ya taasisi za Fountain Gate Academy. Mimi ni Sumaiya Dua Said, karibu. Kituo cha kulea watoto wenye uhitaji Fountain Gate Foundation chakabidhi vifaa vya shule kwa watoto wenye uhitaji. Yusta Chalewa na taarifa kamili.
Akizungumza baada ya makabidhiano, meneja wa kituo hicho Bwana Dennis Joel amesema wanatoa ili kusaidia watoto kufikia ndoto zao za kielimu.
Kwa kufanya hivi tunawasaidia watoto wafikie ndoto zao ambazo wanazo katika maisha na kuweza kuwasaidia katika maisha ya baadaye. Watoto hawa wamepatiwa vifaa kama magodoro, vifaa vya bweni, magodoro, viatu, sabuni na pia wamepatiwa vifaa vya darasani.
Aidha, amemalizia kwa kusema ufaulu wa watoto hao unaridhisha kwani wote wanafaulu katika madaraja bora.
Tunamshukuru sana Fountain Gate Academy kusaidia watoto hawa. Lakini pia labda nifahamishe umma kwamba watoto hawa wanaosoma kwenye shule zetu wote wanafaulu vizuri. Kwa mfano, watoto wetu wote waliokuwa katika taasisi yetu wa form 2 wote wamefaulu kwa kiwango cha daraja la kwanza.
Kwa upande wake, msimamizi wa shule za Fountain Gate ndugu Joseph Mjingo amesema jamii na wadau wajitokeze kuwaunga mkono Fountain Gate Foundation.
Niombe tu jamii kwa ujumla popote pale walipo watu wasapoti ya vijana ambao wako chini ya foundation ya Fountain Gate waweze kupata yale mahitaji muhimu, kwa mfano mahitaji ya kama tuition fee, stationaries na mambo mengine mengi ambayo wanakuwa nayo. Basi kwa wale ambao wapo wajitokeze waweze kuwasaidia. Na niseme tu hawa ni watoto ambao kwa kweli ni baraka kuwa nao, kwa sababu one, wana uwezo mzuri darasani, lakini mbili, wana vipaji vikubwa sana, na tatu, wana nidhamu na hekima za hali ya juu sana. Kwa hiyo ni watoto ambao wamefiti vizuri sana kwenye school motto yetu, kwa maana ya the fountain of knowledge, wisdom and talent.
Harith Kayaya ambaye ni mmoja wa wanafunzi wanufaika ameishukuru taasisi ya Fountain Gate kwa kujali elimu yao.
Mmoja kati ya watoto katika Fountain Gate Foundation. Tumepewa baadhi ya vitu kama mnavyoona. Nashukuru sana Fountain Gate, asanteni sana.
Yusta Chalewa, FGA TV.
Naam, katika kuendeleza lugha za mataifa mbalimbali nchini Tanzania, shule za Fountain Gate Academy zaanzisha ufundishaji wa somo la Kichina. Dalin Bukozo na taarifa kamili.
Akizungumza na FGA TV, mwalimu wa lugha hiyo amesema mategemeo yake ni kuona wanafunzi wakiweza kuzungumza, kuandika na kusoma lugha hiyo kwa ufasaha.
Ni mwalimu wa Chinese katika shule ya Fountain Gate. Ni matarajio yangu kwamba wanafunzi wataweza kujua somo hili kwa kusoma, kuandika, kuongea na kuzungumza. Lugha hii itawafikisha mahali ambapo wataweza kuzungumza na Wachina pindi watakapokutana katika aidha biashara au katika chochote kile.
Aidha, mwalimu huyo amesema lugha ya Kichina nchini Tanzania inakuwa kwa kasi kutokana na biashara na uwekezaji unaofanywa na watu kutokana na taifa la China.
Na ukiangalia kwa sasa taifa letu, Wachina wamekuwa wameshashika nafasi kubwa sana katika sekta mbalimbali kama vile biashara, ujenzi wa barabara, miundombinu mbalimbali. Kwa hiyo ni matumaini yangu kwamba wanafunzi hawa nitawafundisha, watakipenda na watakijua kuongea Kichina vizuri kwa ufanisi.
Malizia kwa kusema mapokezi ya wanafunzi katika somo hilo ni makubwa mara tu baada ya kuanza kufundisha.
Siku ambayo nilifika hapa kwa mara ya kwanza, nilipotambulishwa, wanafunzi waliposikia kwamba nafundisha lugha hii, walifurahi, wakafurahia somo na akawa tayari kunipa ushirikiano katika somo hili mpaka kuanzia mwanzo mpaka mwisho. Kwa hiyo katika swala hilo pia mimi nimefurahi na ninawapongeza pia, natumaini watasoma na wataelewa lugha ya Kichina kwa ufanisi. 我叫张宇，我的室友名字是 Neema Richard Michael，我是汉语老师在 Fountain Gate。现在我有很多学生有教汉语，所以我要我的学生们教汉语和用那个汉语在他们的在学校。Thank you，谢谢。
Na hii ni baadhi tu ya mfano wa maneno ya Kichina ambayo wanafunzi wameanza kufundishwa, na hapa watasalimia na kujitambulisha pamoja na kusema asante kwa lugha ya Kichina.
你好，我叫 Kauthar，谢谢。
你好，我叫 Janelle，谢谢。
Darlene Bukozo, FGA TV.
Sheshe Darlene Bukozo. Tupate mapumziko mafupi, tukirejea ni Je Wajua.
Uongozi wa shule za Fountain Gate Academy unapenda kuwatangazia ewe mzazi, mlezi, ndugu jamaa na marafiki ya kwamba sasa ni rasmi tumeanza kupokea maombi ya wanafunzi wanaotaka kujiunga na shule zetu zilizopo Dodoma, Morogoro na Dar es Salaam. Shule zinatoa huduma nzuri ya usafiri, chakula pamoja na hostel, mazingira mazuri na michezo mbalimbali kwa watoto. Shule zinafanya vizuri kitaaluma, maadili bora kwa dini zote. Tunaibua vipaji vya watoto. Kwa maelezo zaidi wasiliana nasi kwa simu namba Dar es Salaam 0674660007, Dodoma 0764313260, Morogoro 0745998877. Fountain Gate Academy, the fountain of knowledge, wisdom and talent.
Na katika Je Wajua, je, wafahamu madhara ya adhabu kali kwa wanafunzi mashuleni? Tazama hii tafadhali.
Mi naitwa Dr. Chachu, ni mtaalamu wa saikolojia kwenye familia, tabia, malezi na mahusiano na ndoa. Kuna video ambayo inatembea kwenye mitandao ya kijamii ikimuonyesha mwalimu akimwadhibu mtoto ambaye alikuwa amefanya kosa ambalo wanafunzi wanafanya shuleni. Sasa Mheshimiwa Waziri wa Elimu Profesa Adolf Mkenda amemsimamisha kazi kwa mujibu wa sheria na uchunguzi ufanyike ili taratibu zingine za kikazi ziweze kufanyika. Sasa lengo ni kuangalia athari ambayo anaweza kumpata huyu mtoto ya kisaikolojia baada ya ile tukio kutokeza. Kwanza, saikolojia inasema hakuna tabia ambayo mtu mzima anakuwa nayo haijaanzia utotoni. Adhabu ya namna hii inaweza kumfundisha huyu mtoto kuwa na tabia za kikatili anapokuwa ukubwani, kwa sababu alivyokuwa mdogo amepitia changamoto hizo za kupigwa, hususan na mwalimu ambaye walimu wanaaminika sana kwa watoto. Athari nyingine anaweza kuipata ni kuwa bored. Anaweza kupata changamoto ya kuwa bored na nakosa jina kidogo zuri la Kiswahili, lakini kuweza kudhihakiwa kwa sababu video yake imezunguka karibia duniani kote, imetazamwa na watu wengi. Kwa aidha watoto wenzake ambao wakubwa wameitazama, ama wazazi kadha wa kadha wanaomfahamu wameitazama, ama mtaani kwake, kama ni mtoto wa Kiislamu labda masjid au kule ambako anaenda kwa ajili ya mafunzo ya dini, ama kanisani kama ni mtoto wa Kikristo. Kwa hiyo watu kutazama kwa wingi, maana yake watu wengi watakuwa sawa, huyu ndio yule mtoto, huyu ndio yule mtoto, huyu ndio yule mtoto. Sasa hii inaweza ikamwathiri katika namna ya kumfanya aji isolate, awe anajitenga, kuogopa kunyoshewa vidole na watu mbalimbali ambao watakuwa wanamfahamu, aidha wanaomzunguka, aidha waliomtazama katika mitandao ya kijamii. Cha kufanya ni nini? Mtoto licha ya kwamba mwalimu ameadhibiwa, lakini mtoto anatakiwa sasa hivi apate mtaalamu wa saikolojia kuweza kumsaidia kukopi kwenye behavior ambayo hizi sasa hivi atakutana na tabia mpya, behavior mpya kulingana na hii tatizo lilojitokeza. Lakini pia mtaalamu wa sosiolojia ili kumchangamanisha na jamii ambayo inamnyoshea vidole na yeye kuweza kucope nayo na kuweza kuishi kama kawaida. Lakini kwenye saikolojia itamsaidia pia zaidi kuacha kabisa hizi tabia, kuziondoa. Tunasema undesirable behavior zinaondolewa na desirable behavior. Tabia mbaya huondolewa na tabia nzuri. Kwa hiyo tabia mbaya sasa hivi itaingia kwenye akili yake, lazima ishughulikiwe haraka ili aweze kuwa na tabia nzuri, ili ukubwani aweze kuwa mtu mwema. Tunasema early experience ina determine adult behavior. Kwa hiyo changamoto hii isije tukatengeneza mtu mbaya hapo Baadaye atakapokuwa mkubwa, aidha kwenye kazi, kwenye mahusiano ama kwenye shughuli zake ambazo atakuwa anazifanya.
Na mtazamaji, usisahau kusubscribe mitandao yetu ya kijamii, YouTube FGA TV, Instagram FGA_TV. Na katika chambuzi yakinifu leo tumepiga kambi katika shule ya Fountain Gate Tabata kuangazia mipango na mikakati yao ya mwaka 2023.
Kwa Abilius Wamala, mwalimu mkuu wa shule ya awali na msingi Fountain Gate Tabata. Napenda awali ya yote kuwashukuru wazazi wote ambao wameweza kuwaleta watoto wao kusoma katika shule yetu. Nataka niwahakikishie kwamba mmechagua shule nzuri na shule sahihi kwa malezi na makuzi ya watoto wenu. Nataka niseme rasmi kwamba mwaka wa taaluma 2023 tayari umeanza, na kwa semista ya kwanza ni kwamba tutakuwa tunaanza tangu tarehe 9 na tutamaliza tarehe 31 ya mwezi wa 3 mwaka 2023. Ni semista ambayo itakuwa na jumla ya siku 59 za masomo na itakuwa na jumla ya wiki 12. Tayari walimu wetu wamejipanga vizuri kuwahudumia watoto wetu. Tayari wamejipanga kuweza kuwafundisha kile ambacho wanatarajia wazazi kukiona, lakini sisi kama walimu tukiwa katika hatua za kutekeleza mtaala ambao tumeelekezwa na Wizara ya Elimu Tanzania. Pamoja na elimu ambayo inatolewa, sisi kama Fountain Gate tunahakikisha kwamba watoto wetu muda wote wanapokuwa shuleni wanapata huduma ya kuwa trained, kwa maana ya kugundua vipaji vyao na kuviendeleza. Kama tulivyokuwa tukifanya kwenye Saturday Soccer Program kwa ajili ya watoto, sasa tumeongeza na kipengele cha mziki kwa maana ya kupiga ala za mziki kama vinanda, gitaa na kadhalika, lakini tumeongeza na masuala ya dance. Kwa hiyo nipende kualika wazazi wote kuweza kutoa fursa hiyo kwa ajili ya watoto, kwa maana kwa kufanya hivyo mtoto unakuwa umemwandalia uwanda mpana kwanza wa kufikiria, lakini zaidi ya yote na kumtengeneza kwamba asiwaze masomo tu, ajue kuna fursa nyingine ambazo zinapatikana katika mazingira yake. Na naomba pia nitumie nafasi hii kukutangazia ewe mzazi na mwanafamilia wa Fountain Gate kwamba sasa tayari tumeanza kuratibu safari za nje ya nchi ambazo zitafanyika mwezi Julai na mwezi Juni mwaka huu. Tutakuwa tuna safari ya kwenda kushiriki kombe la Gothia ambalo litafanyika nchini Sweden, na kombe hili litawahusisha watoto wa miaka 6 mpaka wale wa miaka 18. Lakini sambamba na hilo tumepata mwaliko wa kwenda kushiriki Junior Irish International Tournament ambayo na yenyewe itawachukua watoto wa miaka 6 mpaka watoto wa miaka 18. Yenyewe itafanyika nchini Marekani. Nichukue nafasi hii kukualika ewe mzazi uweze kufanya mawasiliano na uongozi wa shule ili uweze kujua ni nini unapaswa kufanya ili mwanao aweze kushiriki katika matukio haya muhimu. Kwa kufanya hivyo unamwandalia mwanao exposure na baadaye anakuwa ni international, sio tu wa kutoa huduma za ndani bali hata nje ya nchi. Na kukaribisha sana, tuendelee kushirikiana vizuri. Nichukue nafasi hii kukuambia ewe mzazi ambaye bado unataka mwanao asome katika shule zetu za Fountain Gate, nafasi za masomo bado zipo kwa madarasa yote isipokuwa kwa darasa la 4 na darasa la 7 ambapo usajili sasa unaelekea ukingoni. Lakini pia kwa mzazi ambaye anaona ana changamoto ya malezi pale nyumbani na mzazi ambaye anahisi kwamba yeye anaishi mbali na angependa mwanae aendelee kupata huduma ya makuzi na malezi hapa Fountain Gate, tunazo hosteli nzuri na tunao walezi wazuri ambao wamepitia viwango vya kuweza kufanya malezi na tumewafanyia training na tunaamini kwamba wanaweza kusaidia katika malezi. Sambamba na hilo, kwa wale watoto wetu wanaotumia usafiri wa shule, tayari tumeanza kuratibu vizuri usafiri wetu unaomchukua mtoto mlangoni na kumrudisha mlangoni. Lakini tumezingatia swala la usalama, kuhakikisha kwamba mtoto anapochukuliwa kwenye mikono ya mzazi njiani kuja shuleni, anapochukuliwa kutoka shuleni njiani kuelekea nyumbani, anakuwa salama. Tumekitumia kipindi cha likizo ya mwezi wa 12 kuhakikisha kwamba tunafanya training kwa madereva wetu na mamatron wote wanaokuwa katika mabasi yetu ya shule. Kwa hiyo mzazi umehakikishiwa usalama. Karibuni sana Fountain Gate.
Mtazamaji wa FGA TV, tupate mapumziko mafupi, tukirejea ni habari za michezo na burudani.
I love my school, yo. I
Na katika michezo na burudani tunaanzia jijini Dodoma. Fountain Gate Princess waendelea kujinoa kuwavaa Ceasiaa Queens wa Iringa baada ya mapumziko mafupi.
Akizungumza na FGA TV, kocha wa timu hiyo amesema wao kama timu wanahitaji alama 3 katika mchezo huo.
Kwa hii wiki ambayo tulikuwa tumepumzika, na imani imetupa vizuri sisi kwa ajili ya kujiandaa na kuweza kuimarisha timu yetu kuweza kupambana na timu ya Ceasiaa. Kiufupi sisi kwanza tunashukuru Mwenyezi Mungu ametuweka salama salmini na kikosi chetu kiko vizuri na wachezaji wetu wako katika morali nzuri. Tuna imani kwa mazoezi haya na maandalizi haya tuliokuwa nayo tutafanya vizuri na wachezaji wetu wakiwa wako happy kabisa, na tukiwa sisi kama technical bench tunasema hiyo mechi tunaitaka, na kwa hali na mali na imani pointi 3 tutazipata, na kwa ajili ya kuitangaza taasisi yetu na kwa kujiweka katika nafasi nzuri ya msimu huu tunaoendelea kuumaliza.
Amemalizia kwa kuomba mashabiki kuendelea kuunga mkono soka la wanawake, kwani mafanikio wameyaona hasa katika uwakilishi wa kombe la dunia kwa wanawake.
Kwanza tunawaomba mashabiki wazidi kujitokeza kwa wingi katika mpira huu wa wanawake. Kwanza sasa hivi umekuwa ni mpira ambao wenye kuonekana na wenye kutangazika. Kama waliweza timu ya wanawake kuweza kufika katika kombe la dunia, kwa maana hiyo tunaweza kutangaza katika sehemu tena mbalimbali. Tunaomba mashabiki wajitokeze katika kuisapoti timu yao ya Fountain Gate hapa Dodoma na mikoa mingine kote.
Abdulrahman Kondo, FGA TV.
Naam, usisahau kusubscribe mitandao yetu ya kijamii, YouTube FGA TV, Instagram FGA_TV. Kwa niaba ya wenzangu tuliofanikiwa kukuletea habari hii, mimi ni Sumaya Dua Said, ninakuaga alamusiki.